Nikukumbushe tunaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kuipata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako Tanzania inaona huu ni wakati mwafaka kwa vikosi vya kulinda amani vilivyopo chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kwenye nchi zenye machafuko kuwa na utayari wa kujibu mapambano pale ambapo makundi ya waasi yanapowashambulia. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi ametoa kauli hiyo wakati wa kuaga miili ya wanajeshi watatu wa Tanzania waliouawa wakiwa wanalinda amani kwenye nchi za Jamhuri ya Afrika ya Kati na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania imepoteza wanajeshi wake watatu kwenye tukio hilo ambalo limekuwa likijirudia, hatua iliyomfanya Waziri Dr. Mwinyi kusema umewadia wasaa wa kuwa tayari kukabiliana na vitisho vya aina hiyo. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Ni shughuli ya kuaga askari watatu wa jeshi la wananchi JWTZ waliopoteza maisha nchini Kongo na Afrika ya Kati wakati wakitekeleza majukumu yao ya kulinda amani mwezi Novemba mwaka huu.
Kikubwa ni kuwa tayari. Vikosi vyetu vinatakiwa muda wote viwe tayari. Mwanzoni tulikuwa kule tukidhani kwamba wamekwenda kulinda amani, lakini ni wazi sasa inaonekana kwamba kuna vikundi vya waasi ambavyo vimekuwa vikishambulia mara kwa mara maeneo ambayo walinzi wa amani wapo. Kwa hiyo wameshapewa taarifa kwamba muda wote wawe tayari waweze kujilinda dhidi ya matukio hayo ambayo ya mashambulizi yanayotokea.
Mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Yakubu Mohamed amesema kilichotokea hakiwezi kulifanya jeshi kujitoa kwenye majukumu ya kulinda amani.
Hii inatupa nafasi zaidi ya kufanya kazi nzuri zaidi kwa haya yaliyotokea.
Mara baada ya kukamilika kwa shughuli ya kuaga, miili ya marehemu imesafirishwa katika mikoa yao husika kwa ajili ya maziko. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Kule jijini Arusha, zikiwa zimepita siku kadhaa sasa tangu kufanyika kwa operesheni ya kushtukiza kwenye maduka ya kubadilishia fedha za kigeni, imeshuhudiwa kuwa maduka hayo yakiwa yamefungwa bado mpaka hivi sasa. Baadhi ya wateja wanaohitaji kubadili fedha zao wameshuhudiwa pia wakizitafuta huduma kwenye maduka hayo bila ya mafanikio. Ramadhani Mvungi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Operesheni ya kushtukiza katika maduka haya ikiwahusisha pia maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania imepelekea Bureau de Change hizo kufungwa hadi sasa na jitihada za kuwapata wamiliki wake kuzungumzia suala hili zikiwa zimegonga mwamba. Tayari gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga ameizungumzia operesheni hii kwamba ina kusudi la kudhibiti fedha chafu pamoja na ukiukwaji wa taratibu kwenye biashara hiyo.
Ili kufanikisha zoezi hili, ilikuwa ni muhimu wahusika wote wadhibitiwe kwa wakati mmoja na kufanyiwa ukaguzi.
Hebu tuambie, unataka kubadilisha fedha na umekuta duka limefungwa, unafanyaje sasa? Baadhi ya wateja wameshuhudiwa kwenye maduka haya na baadhi wakizungumza kwa masharti ya kutokupigwa picha na kutaja majina yao. Wanasema hadi sasa hawaelewi hatma ya jambo hilo. Hata hivyo, akiwa jijini Arusha, naibu waziri wa mali asili na utalii Constantine Kanyasu amekaririwa akiweka bayana kwamba operesheni hiyo kwa namna yoyote haijaathiri sekta ya utalii nchini.
Mimi nataka niwahakikishie watalii na wadau wa utalii kwa pamoja, kwa kuwa swala hili limefanyika kwa muda na halitaendelea kuwepo. Ni tofauti kubwa kuona wanajeshi kila siku wamejaa barabarani na bunduki wanafanya upekuzi na kuona tukio linafanyika siku moja. Mimi naamini hakuna madhara makubwa ambayo yatatokea zaidi ya kuwataka wanaofanya biashara hiyo kufuata sheria.
Jiji la Arusha lenye mzunguko wa biashara ya utalii ni miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa ya maduka ya kubadilishia fedha ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewafutia dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kutokana na washtakiwa hao kukiuka masharti ya dhamana hiyo. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri, ambapo amesema kuwa washtakiwa hao wanaidharau amri ya mahakama kwa makusudi na hivyo amewapeleka rumande katika gereza la Segerea, huku wakili wao akisema atakata rufaa. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hii imechukua uamuzi wa kuwafutia dhamana washtakiwa wawili katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Miongoni mwa watu ambao wamefutiwa dhamana hii ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kwa kile kinachodaiwa kwamba wamekiuka masharti ya dhamana hiyo. Awali kabla ya uamuzi huo kutolewa, washtakiwa wote wawili walipewa nafasi ya kutoa sababu za kuifanya mahakama hiyo isifute dhamana, ambapo Mbowe alieleza mahakama hiyo kuwa aliugua ghafla na kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, jambo ambalo limemsababisha kushindwa kufika mahakamani hapo na kumtuma mdhamini wake ili atoe taarifa hiyo. Kwa upande wake, Matiko alieleza mahakama hiyo kuwa alikwenda katika ziara ya kibunge nchini Burundi, sababu ambazo hakimu Mashauri amesema hazina msingi wowote wa kumfanya yeye kushindwa kufika mahakamani hapo. Upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili wanne akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi pamoja na Paul Kadushi, huku upande wa utetezi ukiongozwa na jopo la mawakili wawili chini ya Peter Kibatala. Baada ya maamuzi hayo, wakili Kibatala akatoa taarifa na kuieleza mahakama kuwa wanakata rufaa dhidi ya uamuzi huo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, huku akibainisha hawapo tayari kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo, jambo ambalo limepingwa na wakili Nchimbi kwa madai kuwa hakuna msingi wowote wa kuomba ahirisho hilo. Hata hivyo, washtakiwa wote wamefika isipokuwa mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, ambaye mdhamini wake ameieleza mahakama kuwa mke wake amefanyiwa upasuaji wa uzazi na hana mtu mwingine wa kumwangalia. Kando na watatu hao, wengine wanaokabiliwa na mashtaka 13 ni pamoja na katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa pamoja na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Disemba 6 mwaka huu, ambapo itaenda kwa ajili ya kutajwa hadi pale ambapo mahakama kuu itatoa uamuzi wa rufaa hiyo itakayokatwa. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Na katika hatua nyingine, mbunge wa Kilwa Kusini Selemani Bungala almaarufu Bwege na wenzake wawili wameachiwa kwa dhamana leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Lindi baada ya kukamilika kwa taratibu zote za dhamana zilizoshindikana jana. Watuhumiwa hao wakiwa mahakamani hapo wamesomewa mashtaka manne, mojawapo ikiwa ni kutoa matamshi ya uchochezi kwa nyakati tofauti wakati wakihutubia kwenye mikutano ya kampeni za uchaguzi wa madiwani iliyofanyika kata ya Kivinje wilayani Kilwa. John Kasembe anaeleza zaidi.
Watuhumiwa hao watatu, Abu Mjaka, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, Selemani Bungala, mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini, na Mbarala Maharagande, naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama cha wananchi CUF, wametakiwa kurudi tena mahakamani tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018. Akitaja tarehe ya kurudi tena mahakamani hapo, hakimu Lilian Rugarabamu amesema washtakiwa hao kwa sheria wanatakiwa wawe na wadhamini wawili, kila mmoja fedha shilingi milioni 1 na kitambulisho cha taifa.
Tunamshukuru Mungu leo asubuhi tuliweza kukamilisha, na tulipofanya baada ya kukamilisha, mahakama ikatusaidia kutupatia ile hati ya kuwatoa washtakiwa kutoka mahakamani, kutoka gerezani. Kwa wametolewa, wamekuja hapa, na kimsingi mpaka wakati tunapozungumza washtakiwa wote watatu wameshapata dhamana. Hakuna zuio lolote la kuwazuia wao wasiendelee na kampeni, isipokuwa tu kimsingi wanatakiwa waendelee kufanya zile kampeni kwa kufuata sheria na kanuni za uchaguzi, wao wenyewe wanazifahamu pia, kwa sababu ni wote washtakiwa wote ni wazoefu.
Kufuatia kukamilika kwa hatua hizo, watuhumiwa hao wapo nje kwa dhamana huku wakitakiwa kutekeleza sheria za mahakama. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Wito umetolewa kwa taasisi pamoja na mashirika mbalimbali hapa nchini kuona umuhimu wa kuchangia mfuko wa elimu wa mamlaka ya elimu nchini kama njia mojawapo ya kuendeleza na kuinua elimu hapa nchini. Naibu Waziri wa Elimu William Tate Ole Nasha ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa kuwatunuku vyeti kampuni na taasisi zinazochangia mamlaka hiyo na kubainisha kuwa hadi sasa wamepata shilingi bilioni 11. Naibu Waziri huyo amewataka Mamlaka hiyo na kuhakikisha wanatumia fedha hizo vyema ili iwe kishawishi kwa makampuni na taasisi nyingine kuona umuhimu wa kuchangia mfuko huo.
Ambacho naweza nikawahakikishia wahisani wetu ni kwamba fedha zao hazitapotea, zitatumika kila senti kwa namna ilivyopangiliwa, na mtu yoyote, mtendaji yoyote awaye katika eneo lolote la serikali la utendaji serikalini, ambaye atabainika kwamba amekiuka taratibu za matumizi ya fedha hizo, kwa kweli hakutakuwa na msalia mtume, tutamchukulia hatua. Tayari kuna ambao tunawachukulia hatua pale ambapo tumebaini kwamba kuna ubadhirifu, pale ambapo tumebaini kwamba kuna kuchezewa kwa fedha za umma.
Ni mwamko mdogo wa makampuni, yani awareness, asasi, wadau wa maendeleo na watu binafsi wa kuchangia miradi ya elimu. Changamoto la pili ni uelewa hafifu wa manufaa ya kuchangia miradi ya elimu kupitia mfuko wa elimu.
Hii ni AzamNews, mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Waziri Jafo atangaza kampeni ya kusalimiana bila kupeana mikono ili kuepusha magonjwa ya mlipuko. Na serikali yawatoa hofu wananchi kuhusu tozo ya wenye visima kwa mujibu wa sheria.
Na bado angali nasi na hii ni AzamNews. Waziri wa Nchi Ofisi ya Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa TAMISEMI Seleman Jafo ametangaza kampeni ya kusalimiana bila ya kupeana mikono, lengo likiwa ni kudhibiti kuenea kwa magonjwa yanayoambukiza. Waziri Jafo ametoa kauli hiyo jijini Dodoma kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya usafi wa mazingira na mkutano wa maafisa afya wa mikoa, halmashauri na wadau wa afya mazingira Tanzania. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Imekuwa ni desturi ya kawaida kwa jamii ambazo zimestaarabika kusalimiana kwa kupeana mikono, wakiamini ni ishara tosha kuonesha ukaribu na hata heshima miongoni mwa watu wawili wakutanapo. Huenda kwa sasa utamaduni huu utapaswa kuwekwa kapuni, lakini wahusika wenyewe ambao wanatumia utamaduni huo kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini wakaanza kutoa mitazamo yao kuhusiana na kampeni hii.
Ni sahihi kwa sababu ya hatari ya kutokea kwa ili gonjwa la Ebola, ni sahihi kusalimiana bila kupeana mikono.
Kulingana na mazingira na wakati, hicho sio kitu kizuri. Na mimi nashukuru kwamba serikali imeweza kuliona hilo na kutuamsha kwamba tusilifanye tena.
Litatekelezeka, lakini lina changamoto yake.
Lakini hapa wakaeleza ugumu wa utekelezaji wa kampeni hiyo kutokana na wengi kuwa na utamaduni wa kusalimiana kwa kupeana mikono.
Kusalimiana, kupeana mikono, yani imekuwa ni kama salamu ambayo inafahamika kwa watu wote. Yani ni vizuri sana mtu mpe mkono, msalimiane bila kupeana mikono, naona kama haitowezekana kwa hilo.
Ni moja kucheleweshana muda wa kufanya kazi. Mtu anafanya kazi anaanza kukushika mkono, wewe usichelewe kufanya kazi.
Ni ngumu sana. Unaweza ukanyosha mkono tu, lakini hata msishikane. Ila mwingine kukupa mkono ukiukataa, yeye ataona kama umemdharau.
Kwa Watanzania wote tumeshazoea hiyo salamu kwamba ukikutana na mtu ili ionekane amekusalimia vizuri au amekuheshimu, basi lazima akushike mkono.
Ni utamaduni tu ule ule wa Kiafrika utaendelea kuwepo, isipokuwa labda itafutwe njia nyingine mbadala.
Haya yote ni matokeo ya kauli ya waziri wa TAMISEMI Jafo akiwa jijini Dodoma, ambaye amesema huu ni wasa wa kuja na kampeni hii mahususi.
Sasa inawezekana tukasababisha viongozi wetu bila kuwa na kampeni maalum, ukisema jamani salama, nasema waziri mkuu analinga. Sasa angalau ikiwa kampeni maalum, tunajua kwamba ni jambo la ufahamu, tutaepusha magonjwa kama haya, tutaepusha magonjwa maambukizi ya aina mbalimbali, haya magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza. Tukienda katika swala zima la kinga nchi yetu, na wao watu wa afya ndio wanaenda kwenda kusimamia jambo hili, inawezekana nchi yetu itaenda kusonga mbele zaidi, tutapunguza magonjwa mengi sana ya kuambukiza.
Ni swala la muda kuona namna ambavyo kampeni hii itaweza kufanikiwa miongoni mwa jamii katika utekelezaji wake, kwani kwa wengine ina maana kubwa zaidi, na hivyo italazimika baadhi ya silka kuweza kubadilishwa.
Fatma, mikono itakuwaje sasa?
Inawezekana, lakini itakuwa ngumu kidogo.
Kuna kule unapeleka fundo unakumbuka ni marufuku, unarudisha.
Sidhani itakuwa ngumu kidogo, ingawa itazoeleka baada ya muda.
Itazoeleka. Acha tuone namna ya kujipanga na salamu kavukavu. Serikali imewatoa hofu wa Tanzania kuhusu utekelezwaji wa sheria ya usimamizi wa maji ya mwaka 2009 ikisema haina lengo la kumkomoa mwananchi mwenye kisima cha maji ambaye anatakiwa kuwa na kibali na kulipia ada ya kila mwaka. Haya yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo nilipozungumza naye juu ya utaratibu huo wa vibali na ada za visima vya maji ambao hivi karibuni umeonekana kuwashtua wengi licha ya sheria yake kutungwa miaka 9 iliyopita. Profesa Mkumbo anasema shughuli hii walioifanya ni ya kutambua na kujiridhisha kisheria kuhusu uhalali wa visima vyote vya maji kwa lengo la kuhakikisha kuwa maji yanayopatikana na kutumika ni salama.
Kuna matumizi ya maji ya nyumbani chini ya mita 15, mwananchi anaweza kuyatumia maji haya bila kibali chochote maadamu anayatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, tunaita domestic use, kama vile kunywa, kufulia na matumizi mengine ya kawaida ya nyumbani. Kwa kweli kwa matumizi hayo hahitaji kibali chochote. Lakini kuna matumizi aina ya pili ambayo yanazidi mita 15 na anayatumia maji haya, wakati mwingine anakuwa na kuweka miundombinu. Kiwango hiki cha matumizi ya maji atahitaji kupata kibali kutoka kwa maafisa husika ambao wapo katika mikoa yote. Hii anahitaji kibali na kuna ada yake ya kulipia. Na kiwango cha tatu ni matumizi makubwa ya shughuli zingine za kibiashara kama vile ilivyo kwenye viwanda.
Wale ambao wamechimba visima hivi cha mita 15 na kuendelea, lakini ni kwa matumizi ya kawaida kabisa ya nyumbani kwake mwenyewe, kwa shughuli zake za kawaida kama walivyoeleza, kufua na kufanya shughuli zingine za mwenyewe tu za nyumbani kwake, lakini kisima chake kimekuwa ni kirefu cha zaidi ya mita 15. Huyu mnamweka kwenye kundi gani? Na kwa kuzingatia wengi walitegemea kupata huduma ya maji ambayo ni ya lazima, si hata ya kuomba, kwamba huduma ya maji kwa mwananchi, serikali ina wajibu wa kumpatia maji kwa uhakika yakiwa safi na salama.
Kwanza tunaunga mkono wananchi kutumia juhudi zao kujipatia maji ya kunywa yaliyo safi na salama, na kwa kweli kwa kufanya hivyo wanaisaidia jamii, wanaisaidia serikali yetu kwamba kwa sababu ni jukumu letu kwa kweli kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata maji, na maji yanapatikana kwa njia rasmi, kwa maana kupitia mkondo wa serikali ama kwa njia za mwananchi na serikali, na sheria zinatambua hivyo. Kwa hivyo kama nilivyosema awali, kuna kiwango cha matumizi ya kawaida ya nyumbani, mwananchi hahitaji kibali chochote, lakini kuna kiwango ambacho kimezidi kiwango ambacho kimewekwa, mwananchi anachangia kwa mujibu wa sheria. Anatoa hiyo ada, anapata kwanza, anaomba kibali, akishapata kibali anachimba na hatimaye analipia ada kwa mwaka.
Ni ishara kwamba mmekwama kama wizara ama serikali kwa ujumla kutawanya maji salama ya bomba kama ilivyokuwa katika utaratibu na hata kwenye ilani ya uchaguzi na katiba ya nchi inavyosema kwamba tawanya maji ya kawaida.
Chama cha Mapinduzi? Hapana, hapana.
Naam.
Sheria zilikuwepo, lakini maafisa wetu walikuwa wamezikalia, hawazisimamii. Sasa kutokana na spirit ya uwajibikaji katika awamu hii ya tano, wamejikuta maafisa wetu wamekurupushwa, wamezichukua sheria ambazo wamezikalia kwenye makabati, wameamua kuzisimamia. Lakini zile sheria ambazo kwa kweli zilikuwepo, hii sheria ambayo tunaizungumzia ni mwaka 2009 na kanuni zake ni za mwaka 2010. Bahati mbaya zilikuwa hazisimamiwi.
Nataka tu utufafanulie ni jinsi gani haya malipo yataanza. Ni mtu ambaye alishachimba tangu zamani ama haya sasa yanaanza upya kwa watakaoanza kutaka kuchimba? Na kama ni hivyo, wale ambao wamechimba tangu zamani hatua zinachukuliwa vipi?
Nakushukuru. No, wale ambao wanavyo visima ni rahisi sana. Wanakwenda kwa maafisa wetu wa mabonde ambao wapo kila mkoa, wanakwenda kule, wanajaza fomu, wanapata taratibu, wanahalalisha visima vyao. Wale ambao ni wapya na wenyewe vile vile waende kwa maafisa wetu wa bonde, watajaza fomu ili waweze kumiliki visima hivi kihalali. Na mwisho niseme visima hivi tunavyozungumzia visima takriban 7,000 nchi nzima, visima 3,000 vipo Dar es Salaam. Kwa hiyo visima vingi kwa kweli vipo mijini na wananchi wetu vijijini wasisingiziwe sana.
Mahala napoishi mimi tu kuna visima nikihesabu vinafika karibu 1000. Ni visima vya namna gani? Pengine tunazungumza visima tofauti na ambavyo mimi naelewa.
Kuna wananchi wengi ambao wamechimba visima ambavyo havitambuliki. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo tumeifanya ni kwamba maafisa wetu wa bonde popote walipo wavitambue visima ili wananchi wetu pale popote pale walipo waweze kuvimiliki kihalali na kwa mujibu wa sheria.
Profesa Kitila Mkumbo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein amesema serikali itaendelea kugharamia matibabu ya wagonjwa wa maradhi ya figo visiwani humo ili kuepuka gharama za kusafirisha wagonjwa nje ya nchi. Dr. Shein amesema serikali inatambua gharama kubwa za huduma za matibabu ya figo, hivyo itahakikisha inazingatia utekelezaji wa azma ya kuwapatia matibabu bila malipo wananchi wake, ikiwa ni hatua ya kurahisisha upatikanaji wa huduma zote za afya. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amefungua mkutano wa chama cha wataalamu wa figo Tanzania, ambapo wako hapa Zanzibar kwa siku tatu. Nchi mbalimbali zinashiriki mkutano huu, kikubwa kujadiliana mikakati na malengo ya kuhakikisha wanahudumia wagonjwa wa figo Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Lakini ukweli ni kwamba bado nchi yetu ina wagonjwa wengi sana wa tatizo la figo wanaotambulikana na wasiojulikana wengi. Kwa tunahitaji fedha nyingi, ingawa jitihada kubwa tumeanza kuzichukua kwa wagonjwa wa matatizo ya figo, lakini bado ziko changamoto nyingi sana ambazo zinatokana na uchache wa fedha, vifaa na nyenzo mbalimbali, kutokana na jinsi hali ya maradhi na wagonjwa wanavyojitokeza.
Magonjwa ya figo duniani bado yamekuwa changamoto kubwa, ambapo 10% ya watu duniani huugua maradhi ya figo, 6.8% ya Watanzania huugua maradhi hayo, huku Zanzibar inakisiwa kuwa zaidi ya watu 160,000 huugua maradhi ya figo.
Tunaweza na tunahisi tutaweza kufanikiwa, kwani sasa tumeazimia kabisa hospitali ya taifa Muhimbili tutakuwa tunapandikiza wagonjwa watano kila mwezi. Ni tofauti na nchi kama nikwambie tu na Kenya ambayo imeanza toka 1978 wanafanya mgonjwa mmoja, Ethiopia mgonjwa mmoja kwa mwezi, na saa nyingine hawafanyi.
Asilimia kubwa ambayo inachangia kufeli kwa figo ni pressure. Sawa, ikifuatiwa na sukari na ikifuatiwa na kuna kufeli figo kwa muda, yani chronic, na kuna acute kidney injury au mshtuko wa kufeli wa figo, na hiyo inatokana na visababu mara nyingi inakuwa ni obstetric causes ambayo tunasema kina mama wanavyoenda kuzaa. Na sasa hivi hilo kongamano ndo lina aim katika kupunguza hayo, kwa sababu tunatumia gharama nyingi sana.
Hata hivyo, Zanzibar imepiga hatua katika kuwahudumia wagonjwa wa maradhi ya figo, kwani kwa sasa Zanzibar inatoa huduma hizo bure licha ya huduma hizo kuonekana kuwa na bei ya juu zaidi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza wizara za viwanda, biashara na uwekezaji na ile ya kazi, vijana na ajira kufanya ukaguzi katika viwanda ili kujiridhisha kama wana vyoo bora na mifumo mizuri ya kutiririsha maji taka kwa lengo la kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Kiongozi huyo ametoa agizo hilo jijini Dodoma katika kilele cha wiki ya usafi wa mazingira kitaifa, ambapo amesema baadhi ya viwanda nchini havina mifumo mizuri ya kutiririsha maji taka, hali ambayo si salama kiafya. Hali kadhalika ametoa rai kwa wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuhakikisha lengo la kila kaya kuwa na choo bora linafikiwa.
Sambamba na suala hili la ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika kaya, ninapenda kusisitiza uwepo wa huduma za vyoo bora kwa taasisi zote za umma na binafsi. Ninaagiza shule zote, vituo vyote vya tiba, vituo vya abiria, masoko na nyumba zote za ibada ziwe na miundombinu bora ya vyoo na sehemu za kuwa na kunawia mikono. Maeneo haya ni yale maeneo yenye mikusanyiko. Kwenenda mjikite kukagua maeneo haya yote yenye mikusanyiko kuwa inakuwa na vyoo bora na maji ya kunawa kwa sabuni. Wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni maeneo yote haya niliyotaja yanakuwa na huduma hizo muhimu kabla ya tarehe 30 Aprili mwaka 2019. Hii itasaidia sana kuondokana na aibu ya kukosa miundombinu ya usafi katika taasisi zetu. Vile vile itasaidia sana kuepusha jamii yetu dhidi ya magonjwa ambayo nimeyataja awali na ambayo yanazuilika kwa kuzingatia kanuni za afya, hususani zile zinazohusiana na usafi. Kwa maafisa afya wa maeneo yote ya miji, pale ambapo unagundua kwamba kuna eneo lako linatumika kama eneo la kuchimbia dawa, pale ambako unagundua watu wanaamua kuchimba dawa ovyo bila kutumia vyoo, Hatua kali lazima ichukuliwe, na wewe simamia hatua hiyo inachukuliwa, kwa sababu sheria ya kufanya hivyo unayo.
Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA umepongeza tamko la serikali la kusitisha majaribio ya mbegu zilizobadilishwa vinasaba kwa njia ya uhandisi jeni kupitia mradi wa Wema. Serikali imetoa agizo la kuwataka wanaofanya utafiti huo eneo la Makutupora nje kidogo ya jiji la Dodoma kufunga eneo la majaribio na kuteketeza kwa moto mazao hayo baada ya kuwepo madai ya taasisi ya TARI kutangaza matokeo ya utafiti kabla ya kuthibitishwa.
Marufuku hii ya serikali imetolewa wakati kuna taarifa kwamba serikali ya Afrika Kusini imekataa maombi ya leseni ya kuzalisha na kusambaza kibiashara mbegu za mahindi za Wema baada ya kuthibitisha kwamba takwimu za utafiti wa miaka 5 zimeshindwa kuthibitisha madai kwamba mbegu hizo zinakabiliana na ukame kama inavyodaiwa, wakati hapa kwetu mbegu ni hizo hizo zimekuwa zikipigiwa chapuo la nguvu na watafiti wetu. Sisi kama wakulima tumekuwa mstari wa mbele kuishauri serikali yetu kutoruhusu mbegu zilizobadilishwa vinasaba kutumika nchini, ikiwemo kuwasilisha pingamizi rasmi la kutaka majaribio hayo ya Wema yasipewe kibali na serikali. Ni dhahiri kwamba mradi huo wa Wema ni sehemu ya mtandao wa dunia wa kutengeneza utegemezi wa mbegu kwa maslahi ya kibiashara ya makampuni yaliyobuni na kumiliki teknolojia na jeni inayotumika katika mbegu hizo, huku wakulima wakifukarishwa.
Na ni mkurugenzi mtendaji huyo wa MVIWATA Steven Ruvuga. Na kwa wakati huu tukuletee utabiri wa hali ya hewa na Nuru Mbura.
Naam, habari za usiku mtazamaji wa AzamNews. Karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo magharibi mwa nchi, lakini katika maeneo ya Singida pamoja na Mbeya na maeneo ya Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua. Mvua hizi haziambatani na ngurumo za radi, huku maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa shwari kabisa, na hali ya bahari inaendelea kuwa shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo kwa usiku huu. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini pia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 na kiwango cha chini katika maeneo ya Arusha na Babati nyuzi joto 16. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 28 katika maeneo ya Mwanza, hali kadhalika katika maeneo ya Musoma, huku katika maeneo magharibi mwa nchi maeneo mengi kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 26 katika maeneo ya Tabora, hali kadhalika katika maeneo ya Kigoma. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya mvua na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 32 katika maeneo ya Dodoma pamoja na Morogoro, ila maeneo ya Morogoro inatarajiwa kuwa ni mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua na vipindi vya jua katika maeneo ya Mbeya pamoja na Iringa. Huku katika maeneo ya Songea tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, na kiwango cha chini cha joto katika maeneo ya Mbeya kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara. Hapo kesho maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32. Pia hali ya bahari kwa siku ya kesho inatarajiwa kuwa shwari kabisa. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Endelea kuangalia AzamNews.
Wawekezaji walioshindwa kuviendeleza viwanda vyao mjini Tanga waonywa.
Wakazi wa kata moja huko Ludewa wakosa usafiri wa barabara kutokana na jiografia ya milima mirefu.
Tumerejea na kukumbusha, mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Serikali imetoa onyo kali kwa wawekezaji wa viwanda waliopo mkoani Tanga ambao wameshindwa kuviendeleza viwanda hivyo kwamba serikali haitasita kuwanyang'anya na kuwapa wawekezaji wengine. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, Injinia Stella Manyanya wakati wa uzinduzi wa maonyesho ya SIDO kwa kanda ya kaskazini ambayo yanafanyika mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Injinia Stella Manyanya amesema kuwa ameshafanya ziara mara kadhaa katika viwanda vilivyopo mkoani hapa na kuagiza vilivyokufa vifufuliwe, lakini mpaka sasa baadhi yao hawajatekeleza agizo hilo.
Hatutasita kunyang'anya viwanda hivyo vilivyobinafsishwa ili viweze kupewa wawekezaji wengine watakaoweza kuwekeza kwa tija. Na hiyo natoa salamu kwao.
Maonyesho ya SIDO kanda ya kaskazini yanashirikisha wajasiriamali wasiopungua 300.
SIDO imekuwa ikiandaa mpango mkakati unaobainisha kazi za utekelezaji kwa kipindi husika ili kuwavutia na kushawishi wadau kushiriki katika mpango ambao iko wazi na inayoeleweka.
Zipo changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wajasiriamali ikiwemo ukosefu wa mitaji ya kutosha.
Ukosefu wa vifungashio bora ambavyo vinakidhi viwango vya kimataifa, hivyo kupelekea bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wa Tanzania kutokuwa na muonekano wa kiwango cha kimataifa. Tatu, maeneo ya kufanyia kazi. Ingawa serikali imeagiza kutenga maeneo ya viwanda, lakini maeneo mengi hayajamnufaisha mjasiriamali mdogo.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amesema maonyesho hayo yanatoa fursa kwa wajasiriamali kutangaza bidhaa zao.
Watafika watu hapo, wataona wenyewe. Je, bidhaa hii unapoielezea watu wanachangamkia kuinunua? Na kwa maana hiyo, je, ina soko?
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.
Serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imewahakikishia wakulima wa korosho nchini kuwa hakuna mkulima wa zao hilo atakayekosa malipo yake mara baada ya uhakiki kukamilika, kwa kuwa fedha kwa ajili ya malipo hayo tayari imetengwa. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Japhet Justin amesema hadi kufikia jana kiasi cha shilingi bilioni 4.9 kimetumika kuwalipa wakulima wa korosho ambao uhakiki wao umekamilika katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.
Zoezi haliwezi kuchukua muda mrefu. Tuna timu za kutosha ambazo sasa hivi zinapitia maeneo yote, ambayo niseme tu mpaka kufikia jana tulikuwa tuna timu zaidi ya 11 ambazo zimegawanywa ndani ya hizi halmashauri kama 13 za hizi wilaya, za hii mikoa miwili. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri. Kikubwa zaidi ni kwamba pesa za kuwalipa wakulima, kama alivyosema rais wetu mpendwa, pesa zipo. Kinachohitajika tu ni sisi pamoja na wakulima tushirikiane kwa pamoja, tulifanye zoezi hili kwa wepesi, lakini na kwa uangalifu mkubwa.
Japhet anasema baadhi ya vyama vikuu vya ushirika kukosa orodha ya wakulima wanaohudumia ni moja ya changamoto inayochelewesha malipo, ambapo benki hiyo imelazimika kutoa msaada wa kitaalamu ili kuhakikisha uhakiki wa majina ya wakulima hao.
Tumejikuta kwamba kuna baadhi ya vyama vikuu ile orodha ya wakulima wanaohudumiwa na hicho chama kikuu, hiyo orodha haikuwa tayari. Kwa hiyo tunawaelekeza pia na kuwasaidia sasa hivi kwamba ni muhimu wao pia kuhakikisha kwamba wanakuwa na orodha ya wakulima wao wote, ili iwe rahisi kwamba itakapofikia wakati wa kuwalipa tunajua kabisa kwenye risiti ambazo tumezipata kwenye maghala, ukiangalia na orodha ya wakulima walioko kwenye hicho chama, itakuwa ni rahisi kwetu sisi kuliona.
Ni wiki moja sasa tangu kuanza kwa malipo ya wakulima wa korosho katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, ambapo zaidi ya wakulima 400 kutoka vyama vya ushirika 83 wameshalipwa fedha zao. Mohamed Mwaya, AzamNews, Mtwara.
Serikali imesema itamaliza urasimu wa utitiri wa kodi kwa wawekezaji ili wawe na mazingira mazuri ya biashara, na lengo likiwa ni kufikia Tanzania yenye viwanda, huku wito ukitolewa kwa wawekezaji kuwekeza kwenye sekta ya afya. Naibu Waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara akiwa kwenye mkutano wa mwaka wa chama cha wafanyabiashara Kwenye viwanda na kilimo nchini TCCIA amesema wanafahamu malalamiko ya wawekezaji vile yalivyo.
Tunataka mazingira wezeshi ya kufanya biashara yawepo. Mazingira yakiwa bora ya biashara, ina maana yote haya yanawezekana. Kodi itapanda, italipwa kwa wingi na mambo mengine yote yatafanikiwa. Lakini kikubwa pia ni kwamba la kushirikiana kwa pamoja, tushirikiane kupanua wigo wa walipa kodi, wigo wa wafanyabiashara.
Tuwaelimishe wananchi kwamba viwanda vinatakiwa viwe oriented na wao kutoka huku, sio vikija kwa mfano kama hivi tuseme pale mtu aje alete labda kiwanda cha tiles au alete kiwanda ambacho malighafi kama jasi na nini haitoki kwa mkulima, kwa hiyo ina maana kwamba bado itakuwa kwa mwananchi wa Bagamoyo itakuwa bado haimsaidii.
Lazima tujitahidi serikalini kile tunachowezekana tuwa facilitate. Kama tunasema mwekeze, lazima tuwahimize pia zile kero, zile tozo ambazo ni vikwazo ziondolewe, ili wenzetu wakija hapa hata tukiwabana na mnatoa bidhaa ambazo ni bora na ushindani, maana yake tutakuwa tunaendelea. Wenzako wanatoa bidhaa mbali sana unaleta Tanzania, lakini wewe unatengeneza humu ndani bado unashindwa kuuza. Kwa hiyo hiyo haitakuwa sawa sawa. Lazima ni lengo la ofisi ya Rais TAMISEMI na serikali kwa ujumla kutengeneza mazingira rafiki ili wawekezaji wa ndani wapate favor fulani na ili muweze kushindana na wenzetu.
Naibu Waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara. Naibu msajili wa vyama vya siasa Tanzania Mohamed Al Ahmed amewataka wananchi wa Zanzibar kuwa tayari kuwasilisha maoni yao ya muswada wa sheria ya vyama vya siasa mwaka 2018 na kufanya marekebisho ya sheria nambari 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992. Akizungumza na waandishi wa habari kisiwani Unguja, amesema mswada huo unalenga kuboresha usajili wa vyama vya siasa, uratibu wa shughuli za vyama hivyo pamoja na kusimamia mapato na matumizi ya vyama vya siasa.
Lengo kubwa ni kuwataka wananchi, vyama vya siasa, wanachama wa vyama vya siasa kuupata mswada huu na kuupitia, kuufahamu, kuuelewa, na vyombo vya habari vitusaidie kuwaelewesha. Na sisi kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tuko tayari kushirikiana na vyombo vya habari na vyama vya siasa ili kueleweshana kilichomo ndani ya mswada huu kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Lengo kubwa la kuja kwa mswada huu kwanza ni kutatua changamoto ambazo zipo lakini zina tatizo la kisheria na haziwezi kutibika kama sheria haijabadilishwa au haijafanywa marekebisho.
Serikali imefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 16 kutokana na kuipa zabuni ya ujenzi wa shule ya sekondari Ihungo wakala wa majengo ya serikali TBA iliyojenga baada ya shule hiyo kubomolewa wakati wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametoa kauli hiyo mkoani humo huku akieleza wamebaini TBA bado ina wafanyakazi wachache na hivyo watasaidia kupatikana kwa wafanyakazi zaidi ili kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mwandishi maelezo zaidi kutoka huko Bukoba.
Ni ziara ya Waziri Kamwelwe anayoifanya hapa katika shule ya sekondari ya Ihungo iliyopo manispaa ya Bukoba, ambayo imejengwa na wakala wa majengo ya serikali TBA kwa kiwango kikubwa baada ya shule ya awali kuathiriwa na tetemeko la ardhi. Na hapa Waziri Kamwelwe anaeleza kuridhishwa na ujenzi wa shule hiyo.
Aliyekuwa anataka kushinda tenda alikuwa anataka lijenge jengo kwa bilioni 36, lakini TBA kama taasisi ya serikali jengo hili inajenga kwa shilingi bilioni 10.4. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hela ya serikali imeokolewa kwa sababu ya taasisi hii ya TBA. Lakini nimeangalia kiwango cha kazi na mimi ni mhandisi, nimeridhika.
Waziri Kamwelwe pia akaweka bayana juu ya kuwepo kwa watumishi wachache TBA, hali ambayo inachangia baadhi ya kazi kutomalizika kwa wakati.
Hawa wako 300 na hawa 300 ni mwaka jana ndio wameongeza kwa ajili watumishi 113, lakini kabla ya hapo walikuwa 200 na kitu. Kwa hiyo unaona kwamba changamoto hiyo ya upungufu wa watumishi pia nawe inachangia katika utendaji usio wa haraka wa TBA.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Muleba Mhandisi Richard Luyango akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Bukoba amesema kuwa ujenzi wa shule hiyo ya Ihungo pamoja na nyumba za walimu ni fursa kwa walimu wanaofundisha shuleni hapo na itawaongezea chachu ya kufanya vizuri.
Tayari wanafunzi 600 wa kiume wanaendelea na masomo ya kidato cha tano shuleni hapo, huku baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Bukoba wakitumia baadhi ya madarasa baada ya shule yao kuezuliwa na upepo. Junior Mwemez, AzamNews, Kagera.
Mkutano wa kimataifa unaolenga kuishinikiza mataifa kutekeleza ahadi walizofanya kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa umemalizika mjini Kampala nchini Uganda. Azimio kubwa ni kuhakikisha mataifa yote husika yanatenga budgets kuwezesha wanawake kuchukua nyadhifa za maamuzi kisiasa. Kasim Kaira amezungumza na Balozi Liberata Mulamula kando ya mkutano huo.
Mkutano huu umeitishwa baada ya wakuu wa nchi walikutana hapa mwezi Oktoba chini ya wenyekiti wa Rais Museveni kwamba jamani, mkutane lakini muwaite mawaziri wanaoshughulikia masuala ya wanawake na jamii. Akasema masuala yasiyo ya waziri wa mambo ya nje, kuhakikisha kwamba lilo azimio linatekelezwa kikamilifu. Mnakuwa na mkakati ambayo ni plan ambayo ya utekelezaji. Sasa tuko hapa kama wataalamu, tulianza kama wataalamu kuweza kuangalia ni maeneo gani ambayo yapewe msisitizo katika kuhakikisha kwamba lile azimio linafanikiwa. Na unajua azimio lile of course kwa linahusu masuala ya amani na usalama, lakini kubwa zaidi ni ushiriki wa kina mama. Kama kuna majadiliano ya kuleta amani, kwa mfano masuala ya Burundi, kuna majadiliano yanaendelea, lakini ya mwanamke pale hayupo. Sasa mnaangalia, mnazungumza nini wakati karibu nusu ya watu, nusu ni wanawake, lakini hawapo kwenye meza. Kwa hiyo ni masuala ambayo tunaangalia, lakini pia maazimio yanapitishwa, lakini hakuna bajeti ya utekelezaji. Kwa hiyo hapa tutatoka na mkakati wa kuangalia jinsi gani tutapata vyanzo vya hiyo fedha kutoka of course kwenye serikali, lakini pia na wadau wengine, kuhakikisha kwamba inatengwa maalum. Uwezo ukaiachia kwamba kama kuna alibaki then tutaweka. Sasa hivi tutatoka mawaziri hawa watakuja na azimio la kuhakikisha kwamba katika kila bajeti inatengwa kiasi fulani kuhakikisha kwamba yanatekelezeka.
Wakati tunaangalia bajeti na serikali na labda umuhimu wa kuweza kutekeleza, shida huenda ikaanza na wanawake wenyewe. Je, mindset, fikra ya mwanamke imekuwa tayari kuelekea nafasi hii ambayo tunaomba? Labda ni swali ambalo
Kwa kweli fikra zimebadilika. Unaona wanawake walioko hapa leo sio katika zile fikra za zamani. Kwanza moja kwamba kubwa zaidi wanawake sasa wanajitambua, wanawake wanaamini wanaweza, sio hata kama wasipowezeshwa, sio kwamba ni msemo tu. Na wanawake wa kanda hii unaona, kwanza moja, Rwanda wanawake ndio wanaongoza katika dunia, sio kanda, katika dunia. Na ndio maana Rwanda iko hapa kueleza mafanikio yao, wamewezaje. Lakini tumeweka malengo kwamba ikifika, kwa mfano sasa hivi ikifika mwaka 2020, katika miaka miwili mitatu inayokuja, tuwe tumemaliza utekelezaji wa azimio la 1325. Tulikuwa na tumeweka lengo la 30% ya wanawake, nafasi za wanawake katika kila ngazi. Sasa tunataka tunakoenda sasa ni 50 kwa 50, na imewezekana. Umeona Rwanda wamezidi hata 50, Ethiopia wameingia, wameweza. Ni uongozi na utashi wa kisiasa. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba tukifika 2028, 28 tena 25 ni kwa Tanzania tuna, lakini wengine tunaenda kusema kwamba sawa, wengine tunaenda polepole, tuweke 28, tutakuwa tumetimiza hiyo.
Balozi Liberata Mulamula akizungumza na mwenzetu Kasim Kaira mjini Kampala. Wakati wananchi kutoka maeneo mbalimbali wakifurahia kukua kwa maendeleo ya mawasiliano na usafirishaji, hali ni tofauti kwa wakazi wa zaidi 4,000 kwenye kata ya Makonde wilayani Ludewa kwenye mkoa wa Njombe, ambao kutokana na jiografia ya milima mirefu bado hawajafanikiwa kabisa kufikiwa na usafiri wa barabara. Emmanuel Kalemba anaeleza zaidi.
Ikiwa umesafiri kwa basi kutoka Njombe mjini ni takribani kilomita 115 kabla ya kushuka katika eneo liitwalo Mawendi, ambapo itakulazimu kuchukua usafiri wa pikipiki utakao kusafirisha kwa mwendo usiopungua dakika 45.
Na baadaye unafikia ukomo wa kutumia usafiri wa vyombo vya moto na safari ya kutembea kwa miguu inaanza kwa kushuka na kupanda milima mirefu ili kukifikia kijiji cha Makonde kilichopo mwambao mwa Ziwa Nyasa. Wanakijiji wa eneo hili shughuli yao kuu ni uvuvi wa samaki na dagaa, na licha ya kukosekana kwa huduma nyingine muhimu kama soko na mawasiliano kwa njia ya simu na barabara, wanasema kukosekana kwa usafiri kunawafanya washindwe kufurahia maisha.
Unaweza ikafikia ile hali ya kutaka Mungu akusaidie kuzaa, lakini kutokana na tuseme mazingira yenyewe yalivyokaa, milima hii mikali, alafu huku ziwa hili kichafuka, basi inakuwa tu shida.
Kuna wanafunzi ambao hadi sasa pengine wamefika mpaka darasa la 7, lakini kama hajafika Mawengi, maana yake huyu mtoto, huyu kijana hajaliona gari.
Upo usafiri wa majini kwa kutumia boti ambazo huwalazimisha kuzunguka umbali mrefu kwa gharama kubwa. Hata hivyo, uelekeo wa safari za majini unakinzana na mahitaji pamoja na shughuli za kila siku za wakazi wa Makonde.
Hapa tulipo ni makao makuu ya kata. Vijiji viwili viko juu huko milimani. Angalau hicho kimoja unaweza ukatembea kwenye maji ukafika kukiwa kuko vizuri, lakini hicho cha pili hamna namna, lazima upandishe milima.
Ugumu wa kusafirisha bidhaa kutokana na jiografia ya eneo ambalo lina milima na mteremko mikali pamoja na kiwango kikubwa cha gharama za usafiri kinawanyima fursa ya kupata maendeleo.
Wakati wa kupandisha huwa nabeba kama dagaa zikiwepo au aina yoyote ya samaki nikiipata.
Pamoja na wakazi wa kijiji hiki kutegemea usafiri kwa njia ya boti, lakini bado kuchafuka kwa ziwa na dhoruba ambayo inapatikana ziwani imekuwa ni changamoto kwao.
Ili ziwa ni korofi na lina mawimbi makali kuzidi kiasi. Usilione hivi jinsi lilivyotulia hapa.
Meneja wa wakala wa barabara vijijini wilayani Ludewa, Butete Jilala, anasema tayari mradi wa kuchonga barabara kuelekea Makonde umeanza.
Tunajitahidi kwa kila namna kumsukuma mkandarasi aweze kukamilisha hizi kazi mapema ili wale watu wa Makonde na wenyewe wawepo kwenye ndoto ya kuona gari kwa mara ya kwanza toka kuumbwa kwa dunia. Hata hivyo, mradi huu una changamoto nyingi sana, kwa maana ya kwamba hata namna tu ya kuyafikisha mafuta katika eneo la kazi ili yatumike katika mtambo ni kazi.
Eneo hili la Makonde lililo katika tarafa ya Mwambao wilayani Ludewa lina zaidi ya wananchi 4,000 ambao shughuli yao kubwa ni shughuli ya uvuvi. Emmanuel Kalemba, AzamNews, Njombe.
Fatma, shughuli hiyo ya usafiri kufika huko
Ukiambiwa Tanzania kubwa ndio ujue Tanzania kubwa.
sio kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, unaona umefika mbali sana. Kuna maeneo mengine ni mbali pia.
Huko kunaitwa Makonde.
Tukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi, lakini tukupatie muktasari wa habari yenyewe. Tanzania yaona kuna haja ya vikosi vya kulinda amani kushambulia pale inapobidi.
Unataka kubadilisha fedha na umekuta duka limefungwa, unafanyaje sasa?
Maduka ya kubadilishia fedha za kigeni Arusha bado yamefungwa.
Freeman Mbowe na Esther Matiko wafutiwa dhamana, wamelala Segerea. Tunakushukuru kwa kuwa nasi na ndio tumekamilisha taarifa yenyewe ya habari. Punde tu kwa wale wa Azam Sports 2 channel namba 106 mtaungana na Fatma Abdallah Chikawe kwa habari za michezo. Mimi ni Baruan Muhuza, mmekuwa na mwenzangu.
Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakutakia usiku mwema.